Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Unachotaka kukwambia ni kitu kimoja. Tunazungumzia leo ni nini maana ya mapenzi? Kitu gani kinaitwa mapenzi? Mtu unavyozaliwa unakuwa na amani sana. Mpaka unapofikisha miaka 18 una amani sana. Unapoanzisha swala la mahusiano, kila tatizo ndipo linaanza kujitokeza hapo. Unaweza ukaona dunia mbaya, wengine wanajinyonga, na ukimpata mpenzi mzuri ambaye anaweza akakumiliki vizuri, unaweza ukaona dunia kama umetawala wewe. Sasa leo hii nimeamua kuja na mchungaji, naye atanipa tafasiri tofauti na jinsi anavyofahamu yeye. Katika chumvi kidogo, sukari kidogo, nataka nimuulize swali kidogo mchungaji, kama vile tunajadiliana hivi. Mambo vipi?
Safi.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya, milele. Na nataka niulize ambao wa jamaa ama marafiki zangu ama watu wangu wa karibu ambao wanapitia Zamani Link Swahili, tumemisi sauti yako, wanataka kufahamu hili ambalo ni changamoto sasa hivi. Hebu niambie, kati ya mapenzi na aibu, kitu gani kinachomwakilisha mwenzake hapa ili kulipata jambo husika?
Ya, jambo kubwa hasa kwa nafasi yangu ambayo ni mchungaji, lazima niende kwanza kujikita kwenye habari ya Biblia. Biblia kwenye msingi wa kitabu cha Mwanzo kinaonyesha mwanzo jinsi Mungu alivyoanza kuumba ulimwengu na yale yalikuwa ni mapenzi yake kwa ajili ya mwanadamu ambaye atakuja amuumbe hapo baadaye. Maana taratibu za mwanzo ni ulimwengu na pana, lazima ili tulielewe na tujifunze kupitia Biblia. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Yale ni mapenzi, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sababu ya Mungu kuleta mitume, manabii ni kuleta ule uhusiano mzuri ambao ulikuwa umepotea. Lazima turudi tena kwa Mwenyezi Mungu, tuende naye kama mwanzo alivyoumba ulimwengu. Yale yote ni mapenzi. Kwa hiyo napenda kuwaambia kwamba lazima tutembee kwenye kusudi la Mungu. Ukiwa na mapenzi ya kweli ni kusudi la Mungu.
Sawa sawa, sawa sawa.
Asante sana.
Ila sasa mchungaji, mimi najiuliza unawaambia nini vijana kama sisi ambaye hatuwezi kuzungumza kwa wasichana, tunakwenda kununua wanawake au tunatoka hapo tunaenda sehemu majumba ya madangulo ama la, sisi wenyewe tunasema wanatusaidia. Sijui umenielewa.
Ndiyo.
Sijui wewe kama mchungaji unatuletea maana gani hapa?
Ile ni kukiuka, ni kuto kujua nafasi yako kama mwanaume, lakini pia nafasi kama mwanamke, kwa sababu kila mtu kwa namna yake Mungu amemtengenezea yule ambaye amemwandaa kuja kuwa mwenzake. Shida ni kwamba tuna haraka ya mambo na lazima tufuate taratibu zinazotakiwa, na hata kama unaona shida, kuna wazee unaweza kuwatumia. Unakumbuka hata kina Ibrahimu waliweza kuwatumia watu wa familia kwenda kumposea kijana wake Isaka, alimtuma mfanyakazi wake. Mungu ilikuwa ni kumfanya mwanadamu awe na furaha wakati wote. Na tafsiri ya mapenzi ni pana sana, lakini lazima tujue pia kwa mapenzi ya Mungu akasababisha leo hii sisi tupo, lakini kwa mapenzi ya Mungu akatuandalia dunia ambayo ni ya kipekee na sisi tumo ndani yake. Hata jiografia yake ukifikiria tu kwa kawaida unastaajabu kwamba hakika mwanadamu ndio aliyeumbwa kipekee sana. Lakini ukienda sana namna ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu, tunasoma kupitia kitabu kile cha Mwanzo kwamba katika ile sura ya kwanza na ya pili inaelezea jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Akamuumba Adamu, na Adamu akaona si vyema awe peke yake, akamtengenezea Hawa, kwa namna nyingine anaitwa Eva. Ili lengo ni kuonyesha jinsi gani hawa watu wawe kitu kimoja. Sasa ni kwamba Mungu aliona umuhimu wa hawa watu kushirikiana na akawakabidhi kuitunza ile bustani na kuwa sehemu ya umilikishwaji wa dunia. Lakini sasa changamoto ilikuja pale walipokiuka taratibu za Mungu, wakaja kutenda kinyume na wakajikuta wako uchi, wakaanza kuona haya. Lakini first, kitu cha kwanza ni mapenzi. Lakini aibu ikaja kuwatokea baada ya kwamba wameenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Na aibu inakuja hasa kwenye ishara ya jambo ambalo wakati mwingine ama liko sawa ama haliko sawa. Ndio maana hivi vitu vinadhihirika, vinaonekana, vinatokea.
Mtu wa heshima akakusaidia kuliko kwenda kufanya yale mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukiona uwezi kusema, wako watu, na ndio maana watu ndoa nyingi za leo sio moja kwa moja mtu alimfuata mtu, wengine walitoa ushirikishi wakaweza kufanikiwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri kwamba vijana wawe ni wenye kufuata taratibu, pia wajifunze wenzetu wazee nyuma walifanya nini na taratibu zilikuwa za namna gani. Kuna mambo yanafanyika si kwa sababu Mungu anapenda, ila kwa sababu mwanadamu ameamua kukiuka yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu, akayafuata yale aliyoona moyoni mwake kwamba yanafaa. Kwa hiyo ni kinyume kabisa.
Sawa sawa. Kwa wewe ambao unanitizama kupitia Zamani Link Swahili, tumemisi sauti yako, unaweza kutupata hapo. Na isitoshe mchungaji ana mambo mengi sana, na yeye ni mchungaji wa kanisa. Nadhani yeye mwenyewe atakwambia kanisa gani na ametokea wapi, na namba zake za simu kwa ajili ya maombi vile vile unaweza ukazipata hapo. Yeye vile vile sio mchungaji tu, bali ni mtu wa maono na anaweza akakushauri vitu vingi sana, na unaweza ukaelimika kwa vitu vingi sana. Mchungaji, wanahitaji kujua namba yako na jinsi ulivyo.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mchungaji Danford Robert, nipo Dodoma pale makao makuu. Karibuni sana. Kanisa linaitwa Last Church of God, kanisa la uponyaji. Namba yangu ya simu kwa kushauriana na maombi na maono ambayo Mungu ananipa kwa ajili yako ni 0755 463331. Narudia.